Mbona uliamua kudate na msichana mwenzako? Shida ni nini? Si kwa ubaya.
Ni kukuwa tu na feeling kwa opposite gender.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Mialma.
Miama.
Mialma.
Mialma.
Yeah.
Mialma, mimi nitakuuliza swali lingine hapa na si kwa ubaya. Una date ama uko kwa mahusiano?
Eh.
Boy ama dem?
Mdem.
Una date dem?
Mm.
Si kwa ubaya, hiyo ni choice yako wewe mwenyewe ndio umechagua. Ungeweza kupenda tuangalie kama huyo demu wako anakucheat ama wewe ndo unamcheat ama una uaminifu gani kwamba huyo demu wako anakutrust?
Mi personally mtu wangu ananitrust.
Na unajuaje?
Ananitrust.
Are you sure?
Yeah.
Tukichukua simu tumpigie saa hizi tumuulize ako na nani,
Anaweza kupatana.
Unaweza kupatia namba?
Eh.
We nani? Hebu nani, uko na credit kwa hiyo simu? Ha? Kuja hapa.
Eh.
Nataka kukonfirmia huyu msichana mrembo kama huyu kama unaweza mfanyia cheating.
Kwa hivyo
Hebu usisome namba kwa hewa, mwanini aniandikie namba demu wake hapa. Andikie namba na demu wako, sijui ndio demu wako ama nini. Siku hizi mahusiano imekuwa ni nini? Nini, mbona wasichana siku hizi imekuwa hivi ama nyinyi wanaume siku hizi mmefanya mambo imekuwa bagla bagla?
Hatuna pesa.
Aya, mtu wako ako na pesa?
Mimi ninazo.
Wewe ndio kuna pesa?
Eh.
Nataka kujua kwamba ni pesa zako ndo anakulaga, nipatie.
Eh.
Tunataka Usisome namba.
Usisome itaiba.
Na taiba.
Anaitwa? Anaitwa nani?
Caribbean.
The number you have dialed is temporarily out of service.
Iko intemporary. Hebu kuna namba nyingine, hebu confirm hii namba.
Ah, ni hiyo tu.
Hebu ngoja nihakikishie hii namba nani?
Ameweka hii.
Ni hiyo.
Ndio confirm mtoto mzuri kama huyu kama unachitiwa hata yeye itabidi afungwe.
Kama ana cheat,
Unamwacha ama unaangalia mwingine?
acha ajibambe.
Ah, lakini mimi najua kucheat.
Wasichana ni Wewe unajua kucheat.
Ah, najua. Najua hakucheat wewe.
The number you have dialed is temporarily out of service.
Mbona namba ni temporary?
Nambari haitumiki kwa
Kuna mahali amekuweka?
Sijui.
sasa.
Hebu angalia.
The number you
Usisome.
Iko hivyo.
Iko hivi.
Mm.
So msikilizaji, umesema unaitwa nani?
Mialma.
Huyu msichana anaitwa Mialma, ukimwangalia vizuri ni mtoto mzuri hapa, na ameamua, vijana siku hizi wanazingua watu sana, akaamua kufanya mahusiano na msichana mwenzake. Lakini leo tulikuwa tunataka tujue kwamba huyo msichana wake anamcheat ama anamdanganya, lakini tumejaribu kupiga, wacha tujaribu ya mwisho. Tumejaribu kupiga na ni kama namba yake haiendi through.
Mimi unajua sijui
The number you have dialed is temporarily out of service.
Hauna namba nyingine?
Labda ni pesa ya mvulana.
Ah, leta, hebu leta sasa mvulana. Haina shida, haina shida, sorry, leta hiyo. Msikilizaji, ni kama huyu msichana amejipanga. Nasikia Nairobi wanakuanga na plan B. Hiyo ni plan B ama ndo plan A?
Plan Z.
Ah, plan Z. Na nikuulize, umesema mbona uliamua kudate na msichana mwenzako? Shida ni nini? Si kwa ubaya.
Ni kukuwa tu na feeling kwa opposite gender.
Kuna kisa kwana kuna
Kuna kisa hivyo tu.
Tangu zaliwe wewe ulianza tu na msichana na ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Vile unavyosikia msikilizaji, msichana mwenyewe anasema yeye uamuzi wake aliamua kudate na msichana kulingana na feelings zake, hisia. Saa hizi amesema kwamba hakuna mwingine, amesema kuna mwingine.
Ah, hapana.
Huyo mwanaume, huyo kijana huenda saa zingine anakucheat naye, so kwa jenda moja.
Jenda tu moja.
Okay, tumejaribu, tumeona imeumana, imegonga mwamba, lakini itabidi tumwache hivyo. Lakini amesema kwamba yeye ako na hisia za msichana. So wadau, naomba pale YouTube msubscribe katika channel yetu The Six Classics TV. Tutawaletea part 2 siku nyingine kama tutapata kama msichana mwenyewe ako on. Asante sana mama. Sawa.
Hebu acha tu.
Wewe asante.
Eh, ngoja Miami.
Mialma.
Miama.